Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali inatambua mchango, uwezo na ushauri unaotolewa na wadau wastaafu wa elimu katika kuboresha sekta ya elimu hapa nchini. Akizungumza katika kikao cha kwanza cha wadau wa elimu jijini Dar es Salaam, Profesa Ndalichako amesisitiza kwamba lengo la serikali ni kuboresha elimu, hivyo anaamini kupitia mawazo na maoni mbalimbali ya wadau hao elimu itaboreshwa. Hicho ni kikao cha kwanza cha wadau wa elimu wastaafu cha kubadilishana uzoefu na kushauriana namna ya kuinua ubora wa elimu pamoja na kuainisha changamoto na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuboresha sekta ya elimu hapa nchini.
Kama wote mnavyofahamu, kipaumbele katika sekta ya elimu katika awamu ya tano ni kuboresha ubora wa elimu. Nataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na elimu ambayo inatoa vijana ambao wamesheheni ujuzi na maarifa kulingana na ngazi ambayo wanahitimu. Kwa hiyo wazo lolote na mchango wote ambao unalenga kuhakikisha kwamba vijana wetu wanamaliza elimu yao wakiwa na ujuzi na maarifa ambao unaendana na ngazi ya elimu waliokamilisha ni mchango ambao unapokelewa kwa mikono miwili.
Tulifanya mengi na mama Yakuzi amesema pale kwamba sasa imekwenda chini. Nafikiri iko haja kusema kweli ya kufufua MEMKWA. Tumetembea nchi mzima hii kufuatilia MEMKWA na ilikuwa inakwenda vizuri.
Na hivyo kufungua ule mlango wa kuweza kuwasikiliza ili sote kwa pamoja tuweze kujenga kimoja chetu ambacho ni elimu bora katika ngazi zote kwa watoto wote.